Fanya Miss Kagera kwa sababu kwanza kuwashirikisha mabinti, kwa sababu wale ni wadogo na najaribu kuwapa fursa. Mimi hata pia nimewahi kushiriki ubunge wa viti maalum hapa mkoa wa Kagera, na kila mtu nadhani anajua mimi jinsi gani niko feminist. Inapokuja swala la mambo ya wanawake na kwenda kwa mstari wa mbele kabisa, kwa sababu naamini kumuinua mwanamke mmoja katika jamii umeinua jamii nzima. Na bahati nzuri sasa rais wetu wa sasa ni Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, na nina uhakika pia naye analitazama kwa namna ya pekee, kwa sababu yeye pia ni mwanamke, anazijua changamoto za kuwa mwanamke na ukaenda kwenye leadership na ukaenda katika biashara na ukaenda katika nyanja mbalimbali za kimaendeleo. Kwa hiyo naamini pia atatoa fursa. Mimi niliona hii nifanye Miss Kagera sio kitu kingine, kwa sababu ninaamini tukiwainua mabinti wetu hawa, kwa sababu hapa wanaenda kupata fursa mbalimbali. Kuna watu watapata fursa za kusomeshwa, kuna watu watapata fursa za kuajiriwa, kuna watu watapata fursa mbalimbali, na hizi pesa zinazotolewa inaweza kuwa hata mtaji, akainuka akaenda kuajiri hata wanawake wenzie. Na hiyo ndio jinsi wanawake tunainuana, na wanavyosema ukimuinua mwanamke mmoja katika jamii umeinua jamii nzima. Kwa hiyo kwa muda wa miaka 5 hili shindano ni endelevu, na kila mwaka itatolewa gari. Hatupoi kwamba mwaka huu tumetoa gari, mwaka kesho tunakuja kusema unajua hii ilienda hivi. Hapana. Kila mwaka mshindi wa kwanza itakuwa ni gari. Ambacho tutafanya tutabadilisha na gari gani na gari gani. Lakini kuna baadhi ya wadau pia nilikaa nao tukaongea vitu viwili vitatu, wakasema kuna njia nyingi pia za kutoa zawadi ambayo ni kubwa na ya kumuinua binti. Kwa mfano, mnaweza mkaamua mshindi wa kwanza mkamjengea nyumba kabisa, ama mkanunulia kiwanja aende kujiendeleza, ama mkafanya nini. Ni katika kujaribu kuboresha. Kwa hiyo tutakaa pia na wadau, tutajaribu kuona miaka mingine tutafanya nini, lakini wahakikishie tuna mkataba wa miaka 5 wa kuandaa haya mashindano, na Mungu akipenda pia kama Miss Tanzania tume itaona tumefanya vizuri, wanaweza wakatupa pia kuandaa labda kanda ya Ziwa na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo tuko hapo kwa sasa hivi, lakini natumaini pia itaendelea, itakuwa ni mwendelezo na miaka 5 itazidi, tutaenda miaka 6, 7 mpaka 10.
Kina dada ambao wanaona kabisa wanajitambua wana sifa za kuingia kwenye mashindano haya wasisite. Nitoe wito kwa wazazi wasisite kuwaacha mabinti zao kuingia katika mashindano haya, kwa sababu hatimaye yule mshindi ndio atakuwa anafanya kazi kubwa ambayo sisi wote, serikali, wadhamini hawa, Breweries na wengine, na mwekezaji mkuu na ZATWA na viongozi hawa ambao wanachukua muda na resources zao kuwekeza katika jambo hili, tutaamini kwamba sasa tumefanikiwa katika yale malengo ambayo tunayatarajia. Kwa kina dada, chukueni fomu mshiriki na mjiamini, kwa sababu hatimaye yupo mmoja ataenda na hilo gari, lakini kuna zawadi namba 2, namba 3 na kadhalika na kadhalika ambazo waandaaji wamekuwa wanazungumza. Tuondoe mambo ya upotoshaji. Kila mwisho ni waombe wenzangu ndani ya Kagera, katika kila maeneo ambayo ratiba imezungumzwa, watu wajitokeze kwa wingi kwenda kushiriki, kuona warembo wetu wakishiriki katika kumbi hizo ambazo wamezungumza: Ngara, Biharamulo, Misenyi, Muleba. Waende wakashiriki, waone, wasingoje kusimuliwa. Wasingoje kusimuliwa, tukashiriki kwa pamoja, tuingie kwenye kumbi. Lakini hatimaye sasa siku ya siku ikifika hapa ndani ya jiji Bukoba Manispaa, tushiriki kwa pamoja kuja kuona tunampata Miss Kagera, kwa maana ya Pilsner Miss Kagera 2021.